Tuzo ya mwisho. Unajua, kwa bahati mbaya kuna kitu kinaitwa kufanya research na kufanya creativity. Kwa bahati mbaya sisi wasanii wa Tanzania wengi hatupendi kufanya research. Sio tu wasanii, wafanyabiashara wengi hawapendi kufanya research. Wanapenda kuangalia trend iko wapi. Sasa mimi ni mtu fulani ambaye nikikaa nafanya research sana. Wakati watu wengi wanashughulikia Nigeria, nikazama nikapiga mahesabu. Nikasema nataka nifanye Kongo kwa sababu Kongo kabla ya Nigeria ilikuwa taifa kubwa kwa muziki. Na lina namba kubwa shehe, francophone kubwa. Nakumbuka wakati nataka kufanya nyimbo ya ukiacha Faridi, kuna nyimbo ya Inos. Hata nadhani ya Faridi pia. Nilimwambia Bostali hakuwa anakubaliana naye. Akasema sasa tunaanza kwenda tena masuala ya Kongo, twende huko na Bostali, kila mtu anaenda huko. Sisi lengo ni kutawala Afrika nzima, kutawala Afrika. Usipige base moja, piga West, piga Central, piga wapi, changanya kote. Huku mimi naona pia kuna hela yetu. Wafanya nyimbo, matokeo yake umeona. Kwa sababu watu kila mtu anafocus Nigeria tu. Hii focus kule na mpaka ikaiona. Kwa hiyo hiyo inataka ufanye research na kujua soko. Sio tu kuimba. Muziki wa kuimba tu ushapita na wakati. Lazima ufanye muziki kimkakati. Tanzania, nyimbo za Tanzania zina namba. Nakupa mfano. Katika mwaka jana, katika nyimbo ambayo inaongoza kwa namba mpaka muda huu kuzungumza, Enjoy, imefanya Juma Jux Tanzania. Enjoy na miezi 7 ina milioni 70. Si milioni 7, milioni 7 hizi nani? Ina milioni 70. Sasa ukijumuisha namba kwa ujumla pia kwa takwimu za juzi ndio nyimbo ambayo ina namba kubwa. Kwa hiyo haijalishi, sio kwamba nilifanya na Watanzania nyimbo zenye namba, hapana. Angalia watu wafanya, tegemea anafanya na nani na yeye pia anajitoa kiasi gani, nyimbo nzuri kiasi gani. Nyimbo yangu na reggae Tetema ambaye amesema mwenyewe, nyimbo na Harmonize, nyimbo na Zuchu, nyimbo na Mbosso, kila nyimbo watu wanagusa nao wanafanya vizuri. Sasa inakuwa ni baraka za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kwa bahati mbaya kuna tatizo moja, mtu ukifanya nyimbo inawezekana nyimbo hiyo ikawa namba kubwa zaidi. Wachache sana miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kuvuka hilo, Zuchu. Kusema Zuchu ndio mtu ambaye amefanya nyimbo, baada ya kufanya nyimbo akaivuka idadi ya namba amefanya naye. Lakini wengi nikifanya nao nikiweka hiyo baba, weza utafute au kufanya, lakini kazi unakuwa uko nayo. Kwa hiyo kote inawezekana vizuri. Takuja katika tuzo. Kwanza napongeza kweli. Tumeona juzi inatangaza kwamba tuzo zitakuwa zinaruka katika vituo tofauti tofauti wametaja, na nikitazama kwa namna tu ya uandaaji, naamini wameandaa katika namna iliyokuwa nzuri ambayo itasaidia sana muziki wa Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza na nawatakia la heri. Unajua kwa nini nilisema nisingependa kushirikishwa? Kwa sababu tuzo zilisimamia katika namna ambayo haikuwa ina uhaki. Unajua mimi sitaki tuzo za unipe kwa sababu unanionea huruma, sitaki iwe hivyo. Napokosa ninyime, nisipostahili ninyime, napostahili nipe. Sasa sababu kuu ya tuzo zetu zilisimamaga, kuna figisu zilifanyika na mimi ndio nilofanyia figisu, sio mtu mwingine. Waandaaji walioshiriki walikula matusi mtandaoni mpaka wakaanza kuomba msamaha kwa kufanyiwa figisu mimi na kamati ambayo ilipewa kusimamia tuzo. Kwa sababu mara nyingi inachotokea kamati inakuwa inataka ikuendeshe msanii. Yaani kama siku nikwambie, kama ufanya jambo langu usimonifanyia sikupi tuzo. Ha, umri huu mimi siwezi kuishi maisha. Kwa hiyo kamati inapokuwa imekaa kiuhalali, hakuna mtu atakataka kushiriki. Yaani je, kamati imekaa kiuhalali? Sasa unajua investment nakwambia, kutoka nyimbo juzi music video 190 something USD, zaidi ya milioni 600. Alafu mtu kisa pengine alikuwa na kidemu chake, alikuwa demu wake na birthday, Simba hiyo usije kuimba kwenye birthday wangu hapa. Ha, ukakataa kwenye matuzo. Kwa hiyo akajua investment yako karibu milioni 600. That's where tulipotoka ndio kulikuwa kwa hiyo. Kwa hiyo ili kusema mimi nisingependa kushiriki, kunguru mboga alikuwa niepusha ndoa zangu, kwa sababu investment ya muziki sasa imeshakuwa kubwa. Nishawekeza mafedha, nishawekeza mambo mengi. Hii ni biashara, hatuji tena kufanya. Naeka hela nipate fedha, naeka fedha nipate fedha. Sasa inapokuwa Sasa tuzo na kitu kimoja, aidha ipandishe biashara yako au ishushe biashara yako. Sasa haiwezi kushusha biashara yako kama kiuhalali nyimbo yako haijafanya vizuri. Kama nyimbo yako haikustahili, watu wanajua, Tanzania wanajua. Isipostahili usinipe, inapostahili nipatie. Sasa mwanzoni kulikuwa kuna jambo ambalo yaani wewe unastahili kama tunamchinja. Huyu, kwa hiyo inabidi wewe uishi maisha baada ya kuimba nyimbo, kuinvest fedha, au unatakiwa uanze kuwanyenyekea kamati. She vipi? Nimekuwekea vocha hapo, umepata baba? Ila umeshavuka. Kwa hiyo mchezo wangu ulikuwa tu uhalali. Na niwashauri kamati wameanza vizuri, na kadri sio wazidi kwenda na kipekee nipongeze sana sasa. Sana Dr. Mapana nipongeze sana. Mheshimiwa Waziri, unajua waziri wetu sisi wa habari Dr. Ndumbaro amesomea mambo ya copyright. Pata bahati ya kukaa naye. Amesomea masuala haya sana kwa ukubwa. Yaani ana elimu kubwa ya mambo. Kwa mimi nitachomuomba Mheshimiwa Waziri, kwanza nampongeza, naipongeza Baraza zima la BASATA, kiukweli wanaleta mabadiliko makubwa na mazuri. Sasa mimi nitachoomba wasimame kwenye ukweli na haki, ndio itazaleta heshima ya tuzo zetu. Tuzo nyingi Afrika zinakufa au zinakosa thamani kwenye kuto kusimamia katika. Nakumbuka kwa tuzo ya MTV. MTV baba, ulikuwa ukikosa tuzo ukirudi nyumbani Tanzania, hata watu wengine wanamaliza Simba, hiyo ndio kuchukua. Yaani unajua kabisa. Kwa hiyo wakisimama katika misingi ya kwamba ya haki, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, tuzo zetu zitafuatiliwa kwa ukubwa sana, zitanyanyua, zitaleta chachu. Lakini zikianza mazingira kwamba nimepiga simu jana hajapokea, ataenjoy. Tuweze. Kwa mimi nawatakia la heri, na washauri wasimame kwenye haki na zitenda vizuri.
Oh yes, tuendelee kufuatilia mitandao ya kijamii kufahamu zaidi.